Ya ni siku nyingine tena, popote pale ulipo, ni ukaribishe mwanamichezo tuweze kuangaza yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kujitokeza kutokea sehemu mbalimbali. Tunajua kwamba mwaka ndo unaenda hivyo, miezi 6 tayari tumeshaikata, sasa hivi tunaelekea, tupo kwenye mwezi wa 7. Nikikuuliza kwamba kwenye yale malengo yako ambayo ulijiwekea kwa mwaka 2025 yamefikia wapi? Kwa sababu mwaka wakati ndio unaanza, nyimbo ni nyingi, kila mtu akisema zake kwamba mwaka uliopita sio mwaka wangu, mwaka wangu ni huu. Sasa je, kwenye yale malengo yako ambayo umejiwekea miezi 6 ya mwaka 2025 ndio tayari tumeshaikata. Sasa hivi tunaelekea kwenye nusu nyingine ya pili. Je, malengo yako yamefikia? Basi tuandikie komenti yako hapo chini, lakini hilo sio lengo. Lengo kubwa tuangazie mashindano makubwa ya FIFA Club World Cup ambayo yanaendelea huko katika taifa la Marekani, na timu mbalimbali zinapapatuana ili kuweza kutwaa ubingwa huo. Tunajua kwamba walivyokuwa wanaanza timu 32 zilikuwa zikitafuta nafasi ya kutoa ubingwa, lakini hivi sasa zimebakia timu 8 ambazo zimeweza kutinga katika hatua ya robo finali katika mashindano haya ya FIFA Club World Cup. Timu hizo ni timu zipi? Timu hizo ni PSG kutoka katika taifa la Ufaransa, lakini pia Real Madrid kutoka Spain ama Uhispania nayo imeweza kutinga katika hatua ya robo finali. Bayern Munich kutoka taifa la Ujerumani pia imeweza kutinga katika hatua hiyo, lakini Chelsea kutoka England, Al Hilal kutoka Saudi Arabia, Borussia Dortmund, hawa jamaa kutoka hapo hapo katika taifa la Ujerumani. Wengine ni Palmeiras kutoka katika taifa la Brazil. Ukiangalia kwa haraka haraka hapo unaweza kuona kwamba Ujerumani zimeweza kuingiza timu mbili katika hatua ya robo finali katika mashindano haya makubwa ambazo ni Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund, lakini pia Brazil nako wameweza kufanikiwa kuingiza timu mbili. Sasa je, nani anaenda kukutana nani? Na ratiba kama ilivyoweza kupanga kwamba Palmeiras yeye ataenda kukutana na Chelsea na mchezo wao utaweza kufanyika siku ya Julai 4. Lakini pia timu nyingine ambayo imefanikiwa itacheza mchezo wake siku ya tarehe 4 ni Fluminense, naye atacheza dhidi ya Al Hilal, vigogo wao kutoka pale Saudia, nao mchezo wao utafanyika Julai 4. Mchezo mikubwa mingine ambayo itafanyika katika hatua hiyo ni PSG dhidi ya Bayern Munich. Huu mchezo utafanyika Julai 5. Sasa mchezo ambao watu wengi walikuwa wanausubiria na iteke attention kwa mashabiki mbalimbali wa kisoka kuona Real Madrid inaenda kukutana na Borussia Dortmund. Sio kwamba hizi timu hazijawahi kukutana, hapana, lakini upekee ambao ungebidi uwepo katika mchezo huu wa robo finali kati ya Real Madrid dhidi ya Borussia Dortmund ni uwepo wa wachezaji wawili kwenye hizi timu mbili. Kwa upande wa Real Madrid yuko Jude Bellingham, lakini kwa upande wa Borussia Dortmund yupo Jobe Bellingham. Hawa ni ndugu wawili ambao wanacheza kwenye hivi vilabu viwili tofauti. Sasa timu hizi zinaenda kukutana, watu wakasema kwamba ndugu wawili wanaenda kukutana, Jude pamoja na Jobe, ni nani ataenda kwenda kutunisha msuli kwa mwenzake? Lakini isivyokuwa bahati, ndugu hao wawili hawawezi kukutana katika mashindano hayo. Sababu kubwa ni Jobe ana kadi za njano ambazo zimeweza kumlimit yeye kuweza kucheza katika mchezo huo ambao utafanyika Julai 5. Yaani kama imekuwa surprise hivi kwa sababu watu waligundua kwamba hawa ndugu wawili wataenda kukutana na mwisho wa siku itakuja kutengeneza bato zuri ama kuja kutengeneza historia. Ndugu ambao wamezaliwa tumbo moja ama ni ndugu damu damu ile kucheza katika mchezo wa maamuzi, na maana hii ni knockout stage, unakutana na Jude Bellingham pamoja na Jobe. Kila mtu atataka kumuonyesha mwenzake kwamba nimekuwa kutoka hatua hii na kwenda katika hatua nyingine. Finali nikwambie tu kwamba kati ya hizi timu hii ni hatua knockout stage. Yaani yoyote ambaye atafunga katika huu mchezo jua ameweza kuaga mashindano. Timu nyingi zimeweza kuaga, tunaona katika taifa, katika bara letu la Afrika hakuna timu yoyote ambayo iliweza kuonyesha yani ule unafuu, zote zimeondolewa katika hatua za awali kabisa, lakini isivyokuwa bahati hawa ndo miamba ambayo sasa hivi ina matumaini kwa upande wao ili waweze kutwaa ubingwa wa FIFA Club World Cup. Wewe nini matumaini yako kati ya hizi klabu zote ambazo zimeweza kutinga katika hii hatua? PSG, Real Madrid, Bayern, Chelsea, Al Hilal, Borussia Dortmund, Palmeiras pamoja na hawa Fluminense. Nani unampa nafasi kubwa ya kutwaa ubingwa huu wa Club World Cup katika huu mwaka 2025? Kwangu mimi ni bwana naenda na Paris Saint-Germain, PSG. Miamba namna ambavyo inacheza naona kabisa kwamba Mwaka 2025 utakuwa na historia kubwa sana kwa upande wao, kwa sababu umeona umeweza kuvunja ule mwiko, wamechukua UEFA, lakini kwa namna ambavyo wanacheza naweza kusema kabisa kwamba hawa jamaa Bayern Munich ataenda kupasuka dhidi ya Paris Saint-Germain. Kwangu mimi rasmi naweza nikasema kabisa, haya ni maoni yangu jamani, maoni yangu naweza kusema kwamba PSG anaweza kuwa bingwa katika mashindano hayo makubwa ya FIFA Club World Cup katika huu mwaka. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi, popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.